Naam, msafara wa kikosi cha Al Merrikh kutokea kule nchini Sudani ambao tayari muda mchache uliopita wametua katika ardhi ya Tanzania, ndio huo uko tayari kabisa kwa ajili ya kuanza safari ya kuondoka katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo kama ambavyo unaona magari matano hivi yakiwa yameongozana na msafara huu, ambapo mbele kabisa yupo askari wa kuongoza usalama ama king'ora kile, askari wa barabarani na pikipiki yake kubwa kabisa, lakini nyuma yake yapo magari mawili yaliyo katika msafara wa kuelekea pale ambapo Al Merrikh wamefikia hapa nchini Tanzania, kama ambavyo unaona. Lakini nyuma ya msafara huo lipo gari kwa maana ya basi sasa ambalo limebeba wachezaji, na muda wowote kutoka sasa msafara huu utakuwa unaanza safari yake kuondoka kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kwa ajili ya kuelekea hotelini. Kama ambavyo unaona sasa kila kitu kiko tayari. Al Merrikh ndo wao sasa wameanza kuchanja mbuga kuondoka katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Julius Nyerere. Ndio msafara huo sasa wa Al Merrikh ukiwa unaondoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya kuelekea hotelini kupata huduma sasa nyingine kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans. Mchezo ni siku ya Jumamosi ukipigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Na hii ni Spotika Online TV ambayo ilikuwa hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam ikikuletea matangazo haya ya moja kwa moja ya kuwasili kwa timu ya Al Merrikh kutokea kule nchini Sudani, wapinzani wa Young Africans katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kusaka tiketi ya hatua ya makundi ya michuano hiyo. Ni kukumbusha tu ya kwamba mchezo wa mkondo wa kwanza Young Africans wakiwa kule nchini Rwanda walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika uwanja wa Kigali Pele kule nchini Rwanda, na sasa wana kazi moja tu ya kulinda ushindi huo kama wanataka kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sisi kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Endelea kusalia pamoja nasi. Kama bado sio mwanafamilia yetu, una nafasi kwa kuwa mwanafamilia yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili usipitwe na matukio mbalimbali kutoka hapa hapa Spotika Online TV. Lakini ili kupata taarifa za moja kwa moja kwa haraka zaidi, unayo nafasi ya kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa wa kwanza kabisa. Share na kulike, endelea kucomment.